Wazia Mwokozi ni mawazo mema.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu ambao mnanifuatilia katika Morning Light siku hii ya leo. Naomba niwakaribishe katika programu yetu hii ya leo ya Morning Light. Nikijua kwamba kwa neema ya Mungu ametuamsha salama na kila mmoja wetu mnaonifuatilia mko wazima kabisa, na neema ya Mungu iko pamoja nanyi. Ni siku nyingine Mungu ameifanya na kuna kitu tena Mungu anataka kutuambia katika siku hii ya leo, na mimi nataka nikulete moja kwa moja kwenye maandiko katika kitabu cha Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, alafu tutasoma pia sura ya tatu mstari wa kwanza mpaka wa tatu pia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Naomba nikwambie kwamba mimi naitwa Eliabu Sentozi, niko Gilgali, Mwanza. Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu nasema, basi neno la Bwana likamjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Sura ya tatu inasema tena lakini neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Haleluya. Ujumbe ambao nataka tushirikiane ndugu zangu katika siku ya leo unasema kwamba Mungu hatakupa jukumu linalopita uwezo wako wa kutii. Mungu hakupi jukumu linalopita uwezo wako wa kutii. Mungu anapotuasaini kazi yake, anapotuasaini majukumu ya kimungu, moja ya vitu ambavyo ni vigezo vyake muhimu sana na vikubwa ni uwezo wake wa kutii, yani uwezo wetu, yani wa kumtii yeye. Kwa maana hiyo, kama Mungu anakupa maelekezo yoyote ambayo uwezo wako wa kutii hauyafikii, basi unabaki ukipokea maelekezo hayo hayo mpaka utakapofanikiwa kuweza kuyatii, ndipo unaweza kupata ya kiwango kingine cha level nyingine au kiwango kingine. Kuna uwezekano wa kubaki kwenye level ile ile, na ndiyo siri inayofanya watu wengine wanazunguka kwenye viwango vile vile vya majukumu ya kimungu, hawaendi ngazi inayokwenda zaidi ya ile, kwa sababu mara zote kwenda ngazi ya juu ni matokeo ya uwezo wa kutii ngazi ulioanzia. Hata mwenyewe Bwana alisema kwamba katika mifano yake Bwana Yesu alisema kwamba kuna watu waliwaachia talanta wafanye biashara. Watumwa walikuwa 10, akataja watatu. Wa kwanza zilikuwa tano zikaongezeka, mwingine mbili zikaongezeka, na kadha, mwingine akaficha. Sasa yule mmoja katika mifano ya Bwana, yule aliyefanya vizuri akamwambia, wewe sasa unaweza ukawa mtawala juu ya miji 10. Jukumu limeongezeka, alikuwa miji mitano, sasa 10. Mwingine akaambiwa, na wewe unaweza kuwa mtawala wa miji mitano. Haleluya. Kwa maneno mengine anawapromote. Yesu anazungumza habari ya kupromote, anazungumza habari ya mtu kumtoa daraja moja kwenda daraja lingine kama matokeo ya kufanya Sawasawa na Mungu alivyomwelekeza katika daraja lile la chini alilomwanzia. Kufanya vizuri kwa utii na kufanya kile Mungu alitarajia kunazaa promotion katika majukumu pia. Majukumu ya kimungu na wajibu wa kimungu unapanda kutoka hatua hadi nyingine kama matokeo ya kutii katika ile ngazi uliyotokea. Siri hiyo ipo kwenye maeneo mbalimbali, maeneo ya uongozi kwa tunaofanya uongozi, maeneo ya baraka za upaji wa kimungu kama wale wanaojua siri za utoaji, uwezo wa kutii kwenye ngazi fulani ya utoaji unakupeleka kwenye ngazi ya juu zaidi ya utoaji, kwa sababu baraka zinaongezeka, unavyomiliki vinaongezeka, na kwa hiyo na utoaji pia unaongezeka. Na kwa kadri unavyoenda kuwa mtiifu katika utoaji wa ngazi ulio nayo, ndipo Mungu anakuongeza wingi wa vitu vya kutoa ili ngazi yako ya kutoa pia iendelee kuongezeka. Akikuongeza ngazi ya upaji halafu ukabaki kwenye ngazi ya chini yake ya utoaji, utarudi tu kwenye ile tena, takurudisha hata ngazi ya kumiliki itarudi chini, kwa sababu alikupandisha ngazi ya upaji ili uongeze ngazi ya utoaji, wewe ukapata hofu ya, au ukapata aina fulani ya ubinafsi, ukaenda kutoa kwa ngazi ambayo Mungu alikutoa ya kumiliki. Kwa hiyo matokeo yake utarudi pale kwenye ngazi yako ya nyuma, ili ujue kwamba kupanda ni matokeo ya utii. Jina la Yesu libarikiwe. Kupanda nyakati zote ni matokeo ya utii. Kwa hiyo nimeleta mfano wa Yona leo. Yona, Mungu alimtuma kwenda Ninawi akawahubiri, kwa sababu dhambi zao, Mungu anasema dhambi zao zimekuwa nyingi, zimefika kwa Mungu, kwa anataka kuwasaidia. Mungu anataka kuwapa fursa kabla ya kuwaadhibu, anataka kuwapa fursa ya kutubu, kwa sababu ndiyo kanuni ya Mungu. Mungu haadhibu mtu yeyote kama hajampa fursa ya kutubu. Mungu nyakati zote anatoa fursa ya kutubu, na mtu asipotumia fursa ya kutubu, kinachofuata ni adhabu. Kwa Mungu hakuwa anataka hasa kama kipaumbele kuadhibu Ninawi. Kipaumbele chake alikuwa anataka kusamehe Ninawi, lakini kama wasipomsikia basi kinachofuata ni adhabu. Kwa akatuma mjumbe, ndio utaratibu wa Mungu. Mungu ili abariki au ili aadhibu, vyovyote vile anatuma ujumbe na ujumbe unaenda na mjumbe. Kwa unaweza ukapokea mjumbe kwa njia hiyo hiyo ukawa umepokea na ujumbe, na unaweza ukakataa mjumbe na kwa njia hiyo hiyo ukawa umekataa na ujumbe, kwa sababu huwezi kupokea ujumbe kama kwanza hukupokea mjumbe, na huwezi ukakataa ujumbe kama kwanza hukukataa mjumbe. Yote hayo yanakwenda pamoja. Ukimkataa mjumbe na ujumbe pia umeukataa, lakini pia ukipokea mjumbe na ujumbe pia umeupokea. Kwa katuma mjumbe Ninawi, yule mjumbe hakutaka kwa sababu fulani. Ninawi ilikuwa ni mji katika nchi himaya ya miaka hiyo ilikuwa inaitwa Ashuru. Ashuru walikuwa ni maadui wa Israeli na walikuwa na jeshi lenye nguvu sana, na mara kadhaa waliwanyanyasa Israeli, waliwapiga. Na kwa matokeo ya hayo, Yona alijenga chuki dhidi ya watu hawa wa Ninawi, kwa sababu ndio wa Ashuru na ndio ulikuwa mji mkubwa huko Ashuru. Kwa hiyo Yona akasema, kuliko kwenda kuwahubiri mwisho watubu bure, na mimi sitaki watubu, nataka wapigwe, bora nitoroke tu niende Tarshishi. Kaanzisha safari mpya. Hatujui Yona alikuwa wapi wakati Mungu anamtuma, Lakini popote alipokuwa alisafiri akaenda bandarini Yafa. Alipofika bandarini Yafa, kalipa nauli, akaenda akapanda merikebu inayokwenda Tarshishi. Tarshishi ni mbali sana. Tarshishi ni nchi inayoitwa Hispania miaka hii, ni mbali sana. Amua kwenda kujificha huko Ulaya, Hispania. Mungu akamrudisha, kwa sababu ndio utaratibu wa Mungu. Hauendi level ya pili mpaka utii level ya kwanza. Kwa ufupi, nimesoma mstari wa tatu, sura ya tatu. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili. Kwa nini mwijia mara ya pili? Kusema nenda Ninawi ukapige kelele Ninawi. Ujumbe ni ule ule. Ujumbe wa sura ya kwanza na ujumbe wa sura ya tatu ni ule ule, yaani maana yake anamrudisha kwenye ngazi ile ile, anakurudisha kwenye jukumu ulioshindwa kulitii kwanza, utazunguka nalo mpaka ukubali kulitii. Kwa Mungu ndio utaratibu wake. Kama anataka kukutumia kwenye level fulani na wewe si mtiifu vya kutosha, utazunguka kwenye majukumu ya aina hiyo hiyo na level za aina hiyo hiyo mpaka ufike level unaweza kutii, ili Mungu akupromote. Nimetumia njia hiyo kukuonyesha kwamba neno la Bwana likamjia mara ya pili kumwambia mambo yale yale ya sura ya kwanza, likamjia mara ya pili katika sura ya tatu kumwambia ujumbe ule ule, maelekezo yale yale, maagizo yale yale, assignment ile ile ya sura ya kwanza, kwa sababu hawezi kwenda zaidi ya hiyo mpaka aweze kutii hiyo. Jina la Yesu libarikiwe. Hapo ndipo ujumbe ulipo, kwamba hawezi kutuma kazi ya juu zaidi ya ile ya kwanza ambayo hajaweza kuitii. Atazunguka kwenye hiyo hiyo, na waamini wengi wanazunguka pale pale, huduma zao zinazunguka pale pale, maombi yao yanazunguka pale pale, kwa sababu Mungu hata mengine aliyokuambia kuombea hukutii kuyaombea. Kwa hiyo inabidi yazunguke, maombi yako yazunguke pale pale, utoaji wako uzunguke pale pale, imani yako izunguke pale pale, vitu vingi, nguvu zako za kiroho kwenye huduma zizunguke pale pale, kwa sababu nguvu za Mungu zinaamua pia aina ya majukumu Mungu anayokupa. Una nguvu kidogo, una majukumu madogo. Una nguvu kubwa, una majukumu makubwa. Unabakia majukumu yale yale, kwa sababu hata nguvu ya Mungu ndani yako haiongezeki, na nguvu haiongezeki kwa sababu ya kutokutii. Huwezi kupata nguvu ya ziada kama haitokani katika moyo wa utii. Bwana Yesu asifiwe. Na kutii si jambo jepesi, kutii ni jambo gumu, kwa sababu ni gharama kutii. Watu wanadhani kutii ni rahisi kwa sababu wanadhani ni kile kitu napenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wakati mwingine akutaka utii kwa kitu ambacho sicho ungependa, lakini lazima ufanye kwa sababu ndivyo inavyotakiwa. Wanafunzi walipoambiwa kuacha mashua zao na kwenda kumfuata Yesu, si jambo lilikuwa jepesi hivyo, kuacha familia na kuanza safari nyuma ya mtu. Usifikiri kwa jambo jepesi sana, lakini utii ulifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yona alitakiwa kwenda Ninawi baada ya kutapikwa na samaki pale Yafa tena. Watu wanadhani Yafa na Ninawi ni hapo hapo, au kuna watu wengine wakisoma Biblia wanafikiri samaki alienda kumtapika Ninawi. Ninawi hakuna bahari kule, alimtapika kule kule alikoanzia. Yaani unarudi ulikotokea tu, pale pale ulipoanzia utarudi hapo mpaka ujue kutii. Alimrudisha pwani tena ya Yafa pale pale akamtapika. Na kutoka Yafa kwenda Ninawi ni safari ndefu, hujawahi kusikia, kwa sababu Ninawi palikuwa ni mahali ambapo katika nchi ambayo kwa miaka hii tungeita Iraki, lakini kaskazini kwenye mahali pana mji unaitwa Mosul. Kule kaskazini mwa Iraki, mahali ambapo pana mji wa sasa wa Iraki unaitwa Mosul, hapo ndipo palipokuwa Ninawi miaka hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa fikiria kutoka Israeli Yafa, hapo ambapo ni kando ya bahari ya Mediterani, na kusafiri kwa miguu au kwa punda. Usijui usafiri Yona alitumia, inawezekana alitumia punda au miguu kwenda mpaka Iraki kaskazini, Mosul. Halikuwa jambo jepesi. Utii watu wa Mungu ni gharama.
Watu wanadhani kutii ni pale Mungu anakuambia vitu, moyo wako unahamasika, unajisikia kuvipendelea na kuvipenda, unavifanya haraka haraka. Huo sio utii. Utii unakuja pale jambo moyo hautaki, gharama yenyewe unaonekana kama ni kubwa kwako, lakini Mungu amekutaka ulifanye, lazima ulifanye. Huo ndio utii. Na mimi naomba Mungu akupe akili ya kuelewa siri hiyo ya kutii, maana ndiyo siri ya promotion ya kimungu. Na Mungu akubariki asubuhi ya leo. Mimi ni Eliab Sentozi. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu naomba nikubariki kwa sababu umesema nasi kwa habari ya utii. Hebu ingiza roho ya utii katika kila mwamini aliyenisikia katika siku ya leo, katika jina la Yesu, amen.
Nayajua mawazo unayoniwazia Bwana wangu, ni mawazo ya amani.
Nayajua mawazo unayoniwazia.